And kwa NTSA there was a company literally called PESA Print. Sikia hiyo. So hii ilikuwa contract ya 2 billion. It was inflated to 45 billion and the company involved is called PESA Print, sindio? Hii ingine ya nini, ya eCitizen, kuna company inaitwa PESA Flow. Yani these people are not even creative.
Oh.
Au kaa tu chini wako zile za buda jo, si tunaenda kuprint pesa, wacha tuite PESA Print, si pesa ita
We need some money to flow over here.
Pesa iflow tu hapa hivi.
tuite pesa.
He flow just
Yuko unajua wanatuibia na madharau. Unajua ni kuibia mtu na madharau.
Na madharau ya.
impunity, yeah.
Hiyo ni kuibia mtu na madharau. Hiyo ni kama kuambia raia, unajua ukipita kwa hii njia ndakunyang'anya hii jacket.
Mm. Yeah.
Nakwambia jaribu.
Alafu jaribu.
Nakunyang'anya.
Alafu nafika
Eh.
Ama wale waizi ama wale waizi kunyang'anya viatu and then wanazidunga mtaa.
anakupiga ngeta anachukua.
Mm.
Unaona raia imeingia kwa 3 na viatu.
Eh.
Yeah.
Ndio, PESA Print.
Yeah, PESA Print.
Hii kitu tunaenda kuprint bwana, hii kitu.
Na
Ni aje hii kitu tuta print hii.
Mm.
wali print ati contract itoka from 2.1 billion to 45 billion.
To 45 billion. Yeah.
Ya unajua hata kama unaiba, I think that's unaangalia joke, kuna joke fulani ya kipumbavu ya Raila iliwanga funny sana, ile ati nini, corrupt politician alinvite politician mwingine kwa nyumba yake, akamwambia, "You see, oh, that road there, 10% was here." Alafu ati an African politician anamwambia, "Kuja uni visit." Then anakuja kitu anatumia rough road. Then wakishakula dinner anaenda ambia, "You see that road there?" Alafu anamwambia, "There is no road, the man is here."